Class in nature.
According to agricultural researchers, coast counties, especially Kwale, Kilifi and Taita Taveta counties, have the capability of producing rice that can feed the entire nation. However, climate change, uncertified seeds and lack of farm inputs have been mentioned as the main setbacks. Hezron Kimari with that report.
The full rice farming potential in coastal counties is yet to be met. This has been attributed to climate change, lack of farm inputs, especially to farmers in Kilifi, Kwale and Taita Taveta County. Researchers say the area have a potential of producing enough rice to feed the entire country. The country still imports over 80% of rice to bridge the gap.
Tuko na changamoto kama nchi kwa sababu ile mpunga tunakuza is 23%. Tunakuza tani 280,000, 280,000 metric tons per year. Lakini kija ile tunatumia ama ile tunakula kwa mwaka ni 1,103,000 metric tons.
Majority of the farmers in these counties are women who, despite working hard, have had their efforts come to naught.
Wakati wa mavuno, kwanza wakati wa kukitia kupandikiza mpunga, kuna vijidudu vingi ndani ya yale maji. Saa nyingine vile vidudu vya kupanda kwenye mwili bila kujijua. Alafu sasa wakati wa kulinda ndege pia huwa ni shida.
Vikundi vyenyewe vimekufa kwa sababu ya kilimo. Sasa tunataka mashine, hatuna mashine, twatwanga vile vile, tunaumia mikono. Hata saa ingine tutaumia kifua, tuwa huo shambani tena watwanga mwenyewe. Hiyo pia ni shida.
Mbegu hii ambayo wametuletea mbegu Komboka inafanya vizuri kuliko Sigae, maana inazaa kwa wingi, sio kama ile yetu inazaa kwa pamoja na inakauka kwa pamoja.
Kitambo tulikuwa tunajua kuanzia mwezi wa 3 mvua inaanza kuja. Siku hizi inaweza chelewa hadi mwezi wa 4, mwezi wa 5, na hiyo inakuwa changamoto kwa wakulima kupanga shughuli zao za shamba.
Rice researchers from Kalro and Kopia have started engaging the farmers in Kilifi, Kwale and Taita Taveta, where already 300 have benefited from training and provided with certified rice seed to boost rice farming in the country.
Yeah, we installed two different the plot, farmers practice and our good agricultural practice plots. As you can see here, there is quite difference. In farmers practice, there is a lot of weeds. Also, rice growth is very poor.
The government has been challenged to facilitate the farmers by considering value addition to the crop. Hezron Kimari, KTN, Vanga in Lungalunga in Kwale County.